Mwanamke akikuchukia anaweza kakunyima mtoto aliye kwa tumbo, lakini pia akikupenda usisahau anaweza kukupea mtoto wa mwanaume mwenzie. Na katika maisha, acha nikwambie ndugu yangu, katika maisha ogopa sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi. Sijui unanielewa. Katika
Niache wadau, I'm Sunsaid Old Boy from Sunfilms Media. Kindly subscribe to our YouTube channel if you haven't subscribed. Niko hapa na mshikaji, nataka tuzungumze naye, tuchape naye story kiasi, atuambie the truth of the world. Yeah. Mambo vipi brother?
Poa poa.
Unaitwa nani?
E bana, mimi ni King Spekta, kijana mwenye upara wa pesa, mbele ya mabinti na tesa wakiniona na smile ka confirmation M-Pesa.
Wow, na hiyo ni China bana.
E, ni jina tu kama majina mengine. Ndio.
Unatesa jo.
Ah, shukran, shukran.
And unafanya kazi gani ama bado wewe ni msomi?
Ah, mi bado mwanafunzi, bado nasoma, naendelea tu na masomo.
No.
Yeah.
Unasomea chuo huku Nairobi ama wapi Mombasa?
Yeah, mi nasomea Nairobi.
Nairobi.
Yeah, chuo kiko Nairobi.
Wow.
Yeah.
Kuna uwezekano unaweza tuambia unasomea course gani ama?
Ah, hiyo ni private kidogo, lakini cha muhimu watu wajue tu mi nasoma, mi mwanafunzi bado nasoma. Yeah.
Yeah, na nikikuona hivi unakaa kijana, unakaa usanii hivi, kama wewe ni msanii ama una expect kukuwa msanii in future?
Ah, mi si msanii lakini napenda usanii.
Unapenda usanii?
Ndio, mi napenda tu usanii.
Yeah, unapenda muziki gani?
Ah, mi muziki yenye napenda. Okay, mi sana sana napenda sana bongo. Bongo ndo napenda sana. Ndo muziki naopenda. Ndio.
Bongo flavor yani.
Eh, bongo flavor sasa ndio mi napenda sana.
Yeah, ni nini ilikufanya ukapenda bongo sana?
Ah, cha kwanza unajua bongo inaimba na Kiswahili ni kitu naelewa. Eh, so kuna wengine wanaimba hip hop vizungu vingi hata sielewi ni nini.
Leo ni nini?
Eh, so
Ni kama gengetone ama tuseme sheng.
Sasa huko wanaimba vilugha vyao vingi huko, sijui kizungu kingi, na mi bana ni Mwafrika bana, mi ni Mswahili.
Ni msanii.
Eh, that's why napenda Kiswahili. Kiswahili ni cha kwetu kama West Africa, unaona, so ndio na support tu vya kwetu, na support vya kwetu. Ndio hao wengine wakikuja tunawasupport pia baadaye, lakini sana sana kipaumbele mi naipa Bongo Flava namba moja kwangu. Ndio. Yeah.
Kuna uwezekano kwamba kuwa nasikianga wanasemanga nyimbo za kina Mondi Harmonize ni nyimbo za kusononeka ya za mapenzi. Kuna uwezekano kuwa ni mapenzi ilikufanya ukawa unapenda hii?
Kusema Bongo Flava, Bongo Flava kiukweli sahii, tukiongea ukweli, tukiacha unafiki, Diamond Platnumz ndio wako mbele, yako juu. Na ukiangalia ametangaza mziki wetu wa East Africa, ametangaza mpaka mataifa mengine. Ndio maana unaweza ona anajaza show Canada, kuna show USA. Yeah, na anajaza kule na anaheshimika. Akienda na umeona juzi venye ameenda Nigeria kule, paka amelindwa paka na askari.
Anaheshimika.
So inamaanisha bado amechukua mziki wa kwetu ameutangaza out of East Africa, unaona?
Out of the continent.
Yeah, so bado that's a good thing. Ndio Diamond anafaa aheshimiwe sana. Yeah.
Amefanya poa kabisa.
Ah, amejaribu sana na pia ukiangalia riziki anachobarikiwa ameweza kuwashika wasanii wenzake at least waweze kuinuana. Ukiangalia kina Mbosso, pia kina Harmonize, akina Rayvanny na wamefanya wonders sana. So Diamond ni msanii anafaa kuheshimika according to me because amewashika wala hakuna mtu alikuwa anawajua. Ama ulikuwa unajua Rayvanny kama hajatoka?
Hapana, sikuwa najua.
Eh, so watu kama hao tunafaa tumheshimu tu. Pia wao tunaona wameshika wengine kama pia Harmonize ameshika kina Ibra. Tunaona juzi naye Rayvanny amemshika Mac Voice na tunaendelea kuwajua tu. So kusaidiana ndio msimu, ndio mtindo na msimu unao Diamond alioanzisha unaofaa kufuatwa kila siku.
It's a chain.
Yeah, I love that.
Yeah.
Yes.
And sasa unawaambia aje wasanii wadogo ambayo wanaweza kuwa wanataka kuimba katika masomo yako pale shuleni kuna wasanii wengine wadogo ambao wanajisikia wako na talanta lakini hawajapata support?
Ah, kitu cha kwanza, mziki unahitaji investment kubwa sana.
So lazima mwanzo uinvest, mwanzo ujipange vizuri. Na ukiingia kwa game usiyumbe yumbe ama usirudi nyuma. Kwa sababu mziki wa mashabiki, that's fans, hawapendi kitu ovyo ovyo, wanapenda kitu quality. So mafans hawezi elewa that hakuwa na hichi, hakuwa na hichi. So unafaa ujipange vizuri, uimbe wimbo mzuri, mwisho wa siku utatoboa. Utatoboa tu na utaweza kumake it. Lakini usipo invest kwenye video, kufanya utafute producer mzuri, so unamaanisha muziki wako utafika mbali. So kila siku we jitahidi, ukuwe creative sana, yeah, na maisha tu itaendelea tu poa. Yes.
Wow. Na ni msanii yupi unamkubalia sana East Africa ama Afrika mzima ambayo anajaza show kabisa?
Tukiongelea upande wa show, hilo halipingiki kwamba Diamond Platnumz ndio msanii bora East Africa, pia Africa. Na sasa ni international musician as we talk right now, because unaona bado anajaza USA, akienda wapi Nigeria, akienda Canada, akienda Australia, huko anajaza na bado anapokelewa vizuri. Show inajaa, anapiga show kiukweli, kinoma, one man, one man army. Si lazima eti aite wasanii wengine. So Diamond Platnumz amejaribu sana na anatuonesha kila siku ukijikaza, uweke Mungu mbele, yaani utafanikiwa tu. Hakuna jambo lisilowezekana. Anajaribu kutuonesha hivyo. Yeye ameanza kama kijana mdogo tu hapa East Africa tumemjua, na amejaribu sana kuliteka soko la nje. Mara Diamond Platnumz akiimba nyimbo zake, huwa ana target, huwa hatoi nyimbo ovyo ovyo. Ndio maana tukiangalia, anatupea vya kwetu hapa East Africa, anaweza tupea ladha ya East Africa, anatupea pia kuna ladha ya USA, hakuna ladha ya huko, tuende Congo huko nini, Ufaransa, huko Ufaransa, unaona? So ukiangalia nyimbo kama Yope ile remix, ukiangalia ngoma kama inaitwaje hii wametoa na Wa, ukiangalia Wa, hizo saa amezitarget upande wa France.
Yeah.
Sasa hiyo huko Ufaransa nini, huko Congo nini, ndio huko aliteka soko la huko, unaona? Lakini tukija hapa Bongo Flava ndo utasikia naanzaje, unaona? So ni mtu amejipanga, amejipanga kwa strategy zake, anajua nini cha kuwapa mashabiki wake kwa wakati gani. Yo, so lazima ukuwe creative sana, ujue mashabiki zako wanataka nini kwa wakati upi. So hapo ndio Diamond Platnumz anapowapiga gepo wasanii wenzake. Pia ukimwangalia kwenye, ana invest sana kwenye muonekano wake, sababu asilimia kubwa ya msanii ni kwenye muonekano wake. Ukiangalia muonekano wake, Diamond akitokea mbele za kamera anapendeza, ndio at least ana pia Marekani wanamheshimu. Yeah, anaheshimika kote kote. So that's why I love him. Pia kuna wasanii wengine wanajaribu pia, kina Harmonize wanajaribu. Rayvanny tumeona juzi ametuwakilisha Mwafrika wa kwanza kuperform katika MTV EMA. Mwafrika wa kwanza perform. Na usisahau ndio Mwafrika, ndio usisahau ndio Mtanzania wa kwanza aliyepata BET Awards. So bado na ukiangalia, ameinuliwa bado na Diamond Platnumz. So ni tena ukifanya sana kazi, lazima matokeo yatakuwa tu mazuri. Yeah, naamini hivyo.
Amefanya kazi poa.
Amejitahidi sana. Ndio. Amewaajiri vijana wengi, ako na Wasafi, ako na Chibu Perfume, ako na Karanga. So amewaajiri vijana wenzake wengi sana. Kwa nafasi aliyoipata, hajaitumia vibaya, ameweza kuitumia vizuri.
Vizuri.
Yeah.
Kama vile Biblia inasema, wale walikuwa wamepewa matalanta zao, mwingine akapewa moja, akaenda akachimbia chini.
Ndio, ndio.
Mwingine akaenda akafanya, akarudisha ikiwa mingi. Diamond amefanya hivyo.
Yeah, amejitahidi sana. Amejitahidi sana. Amejitahidi sana, ndio.
Na outside, tuseme outside the continent ama tuseme international, msanii yupi unamkubalia sana ambaye anaweza kuwa anajaza show, anaweza kuwa amekuinspire, anaweza kuwa amekufanyia?
Kimimi msanii kiboko kabisa, naweza kasema ni Michael Jackson. Michael Jackson alikuwa ni kama msanii fulani alitumwa kwa wito, alikuwa amepewa wito wa kuja kuimba. Show zake alikuwa anajaza. Yaani, hata sijui nikuelezeje. Kuna moja alipiga 1993 show.
Hiyo ilikuwa noma sana. Watu walijaa, maana ni kama Nairobi mzima imejaa mafans. Mpaka wengine walikosa nafasi ya kuingia ndani. So na akiingia kwa show alikuwa anaua kweli kweli. Ana kama ni kudance ana dance, kama ni wimbo wa feelings ana wimbo watu wana feel. Unaona? So alikuwa amejituma pia, ana make sure aangushi mafans wake. Mafans wake. Na ni msanii wa kwanza mwenye alikuwa akiingia kwa stage tu hivi. Unaweza pata mafans wanafurahia, wengine wanalia, wengine wanaanguka. So ni msanii alikuwa yeye mwenyewe amejitolea kwa hiyo kazi, pia alikuwa na talanta, Mwenyezi Mungu alikuwa akamjalia. Yeah.
Na saa hii unaona ni miupi ambayo wanakuja internationally sana?
Kuna pia kuna mtu kama Justin Bieber ako vizuri sana. Kuna Breezy ako sawa. Migos pia wako sawa, wanajitahidi. Yeah. Hao ndo naweza sema nimewafuatilia fuatilia kidogo, nimeona
Wanafanya kazi poa.
Wanafanya vizuri sana ndio. Yeah.
Yeah, na nikuulize ni kitu gani ambacho huwezi toka kwa nyumba bila ama kama hauna?
Mi kitu chenye siwezi toka nacho kwa nyumba bila, siwezi toka bila nguo. Mi si mwanga.
Bila nguo.
Mi si mwanga, siwezi toka bila nguo. Alafu pia siwezi toka bila simu. Yeah, hizo ni vitu mbili ambazo siwezi toka bila.
Kuna mwingine anasema siwezi toka bila kuweka makeup, bila kuchora eyebrows, bila kuvaa socks, ama siwezi toka nje na slippers.
Mi sifuatilii mambo hayo, sicomplicate maisha yangu sana. Siku hizi utampata mwanaume amedunga sikio, amedunga pua, yani ametoboa vyote vyote, lakini utamkuta katika maisha hajatoboa. Sasa maana yake ni nini?
Hajatoboa.
Mtu ametoboa pua, ametoboa sikio, lakini maisha hajatoboa. So mi sijicomplicate sana kwa maisha yao. Mi nakuanga simple venye unaniona nakuanga hivyo simple, yeah.
Simple guy.
Sipendi kujicomplicate mambo yangu kwa sababu mwisho wa siku ukijicomplicate sana ujifanye wewe ni mtu wa, ujifanye wewe ni mtu wa high class. Pia unaweza kupata na tatizo siku moja hata marafiki zako washinde kukusaidia.
Yeah.
Yeah. So mi naishingi kuwa real, I keep it real. Yes.
And unaamini katika mapenzi? Or do you believe in love?
Yeah, mapenzi naamini, mapenzi yapo. Mapenzi yapo, naamini. Mbona nisiamini na Mungu wakati yeye mwenyewe ameumba? So inamaanisha nikipinga nitakuwa napingana na Mungu. So siwezi pinga, mapenzi yapo.
Wengine wanasema love is a scam.
Hiyo ni opinion yao, lakini mi kulingana na Biblia, kulingana na Biblia inasema mapenzi, Mungu aliumba mapenzi, watu wapendane. So kila mtu ako na opinion yake, lakini mi na stick tu pale kwa Mungu alisema mapenzi yapo, na mi naamini mapenzi kweli yapo.
So mapenzi yapo, wewe unaamini mapenzi yapo. Kuna uwezekano kuwa pia wewe uko na mpenzi?
Mi siekage mambo yangu public, lakini kiukweli mapenzi yapo. Ndio.
Huwezi tuambie kama uko single ama uko na mpenzi?
No comment.
No comment. Sasa, kama unaamini mapenzi yapo, ushawahi umizwa katika mapenzi?
Mi kiukweli, mi nasikiaga watu wanaumizwa tu na mapenzi. Mi kivyangu, mi sijai umizwa kiukweli. Ati
Mambo yako yako nywee.
Mi sijawahi umizwa. Ati unapata mtu ati anajifungia ndani nalia. Ati sili sijui nini.
Mwingine anasema nakunywa Harpic, nakunywa sumu.
No. Mi jambo kama hilo halijawahi nitokea. Sijui ni sikupenda, sikuwahi penda ama mi ndo niliumizana, lakini kiukweli sijawahi fikiwa na jambo la kuumizwa kivile ikuwe eti najifungia nalia, sijawahi. Sijawahi na sidhani kama nitawahi fanya jambo kama hilo. Ndio.
Na ikifika wakati tuseme kama umeumizwa katika mapenzi ama kama umeumizwa katika mapenzi, ni kipi utafanya?
Mi kwa mfano tukiachana na mpenzi kwa mfano, unajua mi sinaga ung'ang'anizi. Kama tumeachana kila mtu aende na njia yake. Sinaga ung'ang'anizi eti oh baki a a. Mi kila mtu aende na njia yake, afanye jambo lake. Hivyo tu inamaanisha hatuko Mungu wako amepanga tuwe pamoja. So mi naamini hivyo. Mi siwezi weka chuki wala fitina kwa mtu. Lakini sinaga ung'ang'anizi kabisa eti kubembeleza mtu abaki sijui nini. Sinaga hizo, sinaga hizo. Kila mtu akienda, kila mtu aende na njia yake. Fit fresh, yeah. Yeah, hivyo tu. Yeah.
Na kuhusu trend za Kenya saa hii vile, ama tuseme social media ama cloud za Kenya, unaona saa hii kuna watu wengi wanapenda kiki sana.
Sana, unapata wengine wanaanza kusemeana mambo mabaya. Unaweza waambia aje hawa watu?
Unajua kwa upande wangu, unajua kuna kiki yenye manufaa na kuna kiki ambayo si mzuri. Kuna kiki zingine kama kiki iko vizuri kibiashara, basi iko sawa, lakini kama kiki basi haileti maana, haina haja uifanye. Lakini kama kiki iko sawa kibiashara, hiyo iko sawa. Lakini kama haina maana, kama ni kiki ya kipuuzi, hiyo ndio mimi sipendeleagi. Yeah.
Wow. Hapo iko sawa brother. Nimeshukuru sana kuongea na wewe, lakini kabla nitoka hapa hivi, ningependa uambie wadau the truth, uambie ukweli wao kama vijana, kama wasee, kama nani, saizi venye tuko hivi, kuna mambo mingi sana. Vijana wanataka pesa za haraka, unaweza waambia aje?
Okay, mimi kitu naaminigi, ukimweka Mungu mbele, ujitume, ujikaze, mwisho wa siku utafanikiwa. Na kusema tu kweli, mwanamke akikuchukia anaweza akakunyima mtoto aliye kwa tumbo, lakini pia akikupenda usisahau anaweza kukupea mtoto wa mwanaume mwenzie. Na katika maisha, acha nikwambie ndugu yangu, katika maisha ogopa sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi. Sijui unanielewa. Katika maisha yako, katika maisha yako ogopa sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi.
Najaribu kuelewa lakini una Aliye uchi.
So
Wow, hey.
ni hivyo tu. Na ukimwona fukara anakula kuku siku kama si siku ya sikukuu ama si siku ya Jumapili, basi katika hao wawili kuna mmoja mgonjwa.
Kitu ya mwisho kabla tuondoke.
Oh, mi kitu cha mwisho kuwaambia, subscribe. Yeah, Sunfilms Media, make sure umetufuatilia. Kuna content mingi. You are doing a good job, brother. So big up. Yeah, everything.
Thank you so much.
Yeah. Nashukuru pia. Asanteni.